Mwambia mtu kwamba bwana, wakati huu mimi nimebeba mafuta kidogo bwana, hebu naomba unisaidie mafuta kidogo, ili watakapokuwa wamekuja, ili tuweze kufanyaje, ili tuweze kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini wote wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kelele gani? Wanaulizana, wanashtuana. Kama walikuwa wameweka alarm, lakini sitaki kujua mambo ya alarm. Kuna watu wengine ambao huwa wakiwa wamejiandaa, wakiwa wamejiweka sawa sawa, hata usingizi hauwezi ukaja, maana kuna watu walikuwa wanakesha. Wale watu waelevu walikuwa hawakubali kulala, hawalali, wanaendelea kukesha, na pia walikuwa wanaendelea kulinda mafuta yao yasije yakaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbali wakasikia watu wanaendelea kuimba nyimbo zao, walisema hawampati, mbona ameshapata? Wanasema ya kwamba mbona tu sio, walisema nini? Kuna nyimbo zile zingine mna tumpambe maua, wamebeba na maua, wanatembea nayo, wanaenda kwa bibi harusi, bwana harusi kumlaki. Lakini hao kuna watu ambao walikuwa ni wapumbavu na kuna watu ambao walikuwa ni waelevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa wote walikuwa pamoja, walipewa taarifa pamoja ya kwamba bwana harusi atakuja, inatakiwa mwe mna taa na mafuta. Hawa watu wakaanza safari pamoja, wakaenda wakalala sehemu moja, lakini kuna waliokuwa wapumbavu na walikuwa waelevu. Bwana Yesu asifiwe. Yako haiwaki, huendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuambia kufanya negotiation kwamba Bwana, tunaomba utusaidie, tuwekeeni mafuta kidogo na sisi twende tukafanyaje, tukamlaki bwana harusi. Wakasema hapana, sikia, kuna njia hii, ukipita hapa unafika Sahare, unaenda sehemu utakuta kuna Tanga pale, Tanga Beach pale. Kabla hujafika pale, au waelevu ndio wanaanza sasa kuelekeza. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuelekeza kwamba kabla hujafika sehemu fulani, hapa kuna duka hapa. Yaani wale wapumbavu nao wanasikiliza, ehe, inakuwaje hapo ukifika hapo, ukifika pale, kabla hujaenda pale Tanga Beach pale kuna kanisa fulani pale liko pale inaitwa Sahare, kimbia kule ukachukue mafuta, ukanunue mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka, wakaanza mbio, wakaanza kukimbia. Kumbe kuna msemo unasema, unakumbuka shuka kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi alikuwa hana discussion yoyote. Aliowakuta wako mle mle ndani, waliokusudiwa walikuwa ni 10, lakini akawakuta watu wako 5. Akasema basi haina shida, mimi nilitoa maelekezo yangu, lakini bado hakuna aliyefuata maelekezo yangu. Fungeni milango na mtu mwingine asiingie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja, yani nitakachomfanyia hata amini. Wakanunua mafuta zaidi na zaidi, wanaenda wanafika, wanakuta mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiuliza huku na kule, wanaongea, wanaangalia huku na kule. Ghafla anatokea mtu mbabe mmoja hivi, mbavu mmoja, anasimama mlangoni anakuambia mnasema kitu gani? Yesu asifiwe. Yaani sijui kwanza akiwa anaongea mimi sipati, lakini kama ingekuwa kwenye kuigiza sijui ingekuwaje. Yaani walikuwa wanamwangalia kwa dharau fulani hivi. Akawaambia huku hakuna kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama watumishi wa Mungu, wana TAG Sahare, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuwa na akiba. Tunasema kwamba miaka 13 ya mavuno, tunasema moto wa uamsho, lakini moto wa uamsho huo hautakuja kwa kusema. Moto wa uamsho ni lazima uje kwa kukubali, kwa kukubali kwamba tumeambiwa nendeni ukafanye biashara. Duniani tuko kufanya biashara. Tumeambiwa tufanye biashara. Hakuna cha ujanja, hakuna cha maisha ya usanii. Ni lazima tufanye biashara hii, ni lazima tujitese, ni lazima, ujanja hautatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wanawali walikuwa katika same situation, walikuwa katika position moja, na huenda wale wapumbavu wengine walikuwa na vyeo vikubwa kuliko hata wale wengine ambao walikuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, tazama naja upesi, naja upesi kumlipa kila mtu ujira wake aliyoufanya, kila mtu kwa sehemu yake aliyoifanya. Tunaokolewa kwa neema, lakini tunahukumiwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikufariji ukisikia neno neema, ni kitu kibaya mno. Ngoja nikuhubirie. Kwa hivyo ni kitu kibaya mno. Kwa sababu gani? Unafanya dhambi unasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake iko neema fulani. Mungu akitaka kupiga huku anamuona Yesu Kristo. Anamuona Yesu Kristo, anaona kumbe dunia bado inaendelea vizuri. Hakuna kitu kibaya kama kuambiwa ni matumaini yangu nyinyi wote tunaenda mbinguni. Hakuna kitu kibaya, kwa sababu katika ndani ya dari hili kuna ambao taa zao zina mafuta na kuna taa ambazo hazina mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio jukumu langu, sio jukumu la Pastor Wihale, ni jukumu lako wewe mwenyewe kujichunguza. Usisubiri kwamba utakapokuwa imefika wakati ambao tunasema the time of no return, utakapokuwa unawambia ninaomba na mimi mniombee, ninamuomba na mimi Roho Mtakatifu, tutakwambia tu hapana. Sikia nikwambie, hebu niombe ukate njia hivi, ukifika sehemu fulani utafika sehemu wanaombea, huenda utapata Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, wako wasanii wanakariri kabisa. Mtumishi wa Mungu kuna siku aliyokuhubiri akasema Roho Mtakatifu ni tofauti. Muda mwingine watu wanakariri lugha, ni mtu una adapt tu. Mnaanza utasikia mtu shika ndala vaa viatu, shika ndala vaa viatu. Mwingine kabisa kwa sababu alianza na jina la kuita kwenye ile development milestone, anaanza tu mama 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 mama, unasema ananena, itakuja kukukosti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora umwambie mzee, mimi sijawahi kunena, kwanza hata sijui, hata sifahamu hiyo issue, ili kiongozi akusaidie kukupa pesa nyingine ya mafuta.